Ndugu waandishi, habari za jioni tena. Niliomba kukutana na ninyi kwa sababu nina kusudio la kuzungumza masuala mawili matatu ya msingi kuhusiana na tukio la jana. Tunaomba radhi kwa kuchelewa kidogo kufika, kwani tunajua kwamba wengi wenu mnakabiliwa na deadline ya kupeleka taarifa hizi kwenye vyombo vyenu vya habari. Tunawashukuru kwa namna ambavyo baadhi yenu mmerekodi na kuripoti matukio ya jana. Nawapa pole sana kwa sababu uandishi wa habari kwa kawaida unakuwa mstari wa mbele na mngeweza kuwa vile vile ni victim katika uharamia uliofanyika siku ya jana. Nitawaeleza kwa kifupi mambo machache manne kisha niwaruhusu. La kwanza, taarifa za awali na uchunguzi wa kimazingira unaonyesha shambulio lile lilikuwa ni shambulio la bomu lililoambatana na mashambulizi ya risasi. Katika eneo la tukio zimepatikana makasha ya risasi, risasi za SMG na risasi za bastola. Ni dhahiri waliopanga kufanya unyama ule walikusudia kututoa maisha, na pengine kilichoniponya mimi na wenzangu ni kwamba kinyume na inavyokuwa taratibu zetu siku zote kufunga mikutano saa 12, nilifunga mkutano saa 12 kasoro dakika 17, na kitendo cha kushuka jukwaani kilituokoa maisha yetu, kwa sababu uchunguzi katika eneo la tukio unaonyesha kwamba zilitumika silaha aina tatu sehemu ya eneo. Bomu limetumika na sio bomu la kutengeneza nyumbani, ni bomu la kutengenezwa kiwandani. Risasi zimetumika na risasi zimepigwa kutoka watu waliokuwa wameandaliwa katikati ya kundi la wananchi. Risasi zimetoboa tanki ya gari yetu ya matangazo, risasi ya SMG. Risasi nyingine zimetoboa mlango wa gari Fuso na kutokea juu, na risasi nyingine zimepasua kioo kidogo cha gari. Kwa hiyo shambulio hilo lilipangwa sio la mtu mmoja, ila kundi la watu walioandaliwa. Siko katika hatua ya kunyosha kidole kwa mtu yeyote katika hatua ya sasa, lakini nipende kusema kwamba tukio lile sio la bahati mbaya, lilipangwa na kundi la watu, na tunategemea vyombo vya dola vitatoa tamko, kwa sababu tuna imani kabisa jambo hili liko wazi. Kuna majeruhi kadhaa ambao walipata maumivu makubwa jana. Kama mnavyosikia ama mnavyofahamu, hadi sasa hivi tuna uthibitisho wa marehemu wawili tu. Dada mmoja anajulikana kwa jina la Judith ambaye ni mkazi wa Kilimanjaro, na kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18, miaka 14 ambaye ni mkazi wa Tabora. Baba yake ni dereva wa bodaboda, wanaishi Mianzini. Dada Judy yeye alikuwa ni kiongozi wa chama wa kata ya Sokoni 1. Nimekwenda kuitembelea familia yake leo na kuwapa pole. Aidha nimekwenda Mianzini kukutana na hiyo familia ya ndugu kutoka Tabora, tumewapa pole vile vile. Wale wa Kilimanjaro wanakusudia kwenda kuulaza mwili wa marehemu Kilimanjaro.
Wale wa Tabora wanakusudia kwenda kulaza mwili wa marehemu Tabora, na sisi kama chama tumesema tutawashirikisha wanachama wetu katika hatua zote, kuwachangia, kuwasaidia wakazike wahanga hawa wa watu wanaopiga vita demokrasia. Ndugu zangu wanahabari, msiba huu umegusa hisia za watu wengi ndani na nje ya siasa. Mashambulizi dhidi ya viongozi wetu yamekuwa ni mambo ya kawaida. Tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Joshua Nassari, mbunge wa Arumeru, ameshambuliwa Makuyuni kwenye kampeni kwenye uchaguzi leo. Joshua Nassari, mbunge wetu wa Arumeru Mashariki, ndio alikuwa kampeni manager kule Monduli katika kata ya Makuyuni. Ameshambuliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wamempiga, wamemuumiza na tumemleta sasa hivi yuko hospitalini Selian. Vitendo vya viongozi wetu kupigwa maeneo mbalimbali vimefanyika nchi nzima mbele ya polisi, na wapigaji wanaumiza viongozi na wanachama wa Chadema wanafanya wakilindwa na jeshi la polisi. Inatupa wakati mgumu sana kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola katika mazingira kama haya. Kutokana na hali hiyo, hatuwezi kuendelea na kikao cha bunge Dodoma. Wabunge wote wa Chadema hawataingia bungeni kuanzia kesho, na wote watakuja Arusha kushiriki msiba huu. Tunaomba mwafahamishe Watanzania taarifa hizo. Tutaendelea kuwahudumia wagonjwa wetu. Wale wote ambao watafikiria ni faraja kwao kutusaidia, tutashukuru. Lakini nipende kusema kwamba huu msiba ni wa kitaifa, na sisi kama chama tutaufanya kitaifa. Tunakusudia kuanzia kesho kuanza rasmi msiba huu katika viwanja vile vile ya AICC ambako marehemu hawa waliuawa. Tutaweka mahema na siku ya mwisho mazingira yoyote ya kuaga wenzetu hawa yatafanyika katika viwanja vya AICC. Hatujapata taarifa ya polisi ni lini wanakusudia kufanya postmortem kwa marehemu wale, kwa sababu marehemu wale wameuawa katika mazingira tofauti, na kama nilivyoeleza awali, wengine wana matundu ya risasi. Tumeokota makasha ya risasi maeneo ya tukio, tumeyapiga picha na tumeyakabidhi polisi. Mimi sio mzungumzaji wa polisi, siwezi kuzungumza ambayo watapenda kuyazungumza polisi, lakini niseme tu katika hatua ya sasa kwenye hospitali ya Oleani, ya Seliani wako majeruhi 48 ambao wameumizwa kwa njia mbalimbali katika tukio la jana. Katika hawa 48 kuna mtoto Hamiri Ali ambaye ana vyuma vitatu ndani ya kichwa. Kuna mtoto Sharifa Jumanne ambaye amekatika mguu na mkono mmoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, tutaendelea kutoa mambo mengine kadha wa kadha jinsi yanavyojitokeza, lakini tukio hili ni tukio la kisiasa, na waliofanya tukio hili wamefanya kwa malengo ya kisiasa. Ndilo jambo ambalo naweza nikalizungumza katika hatua ya sasa. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Kama kuna swali moja au mawili nitajibu. Polisi watakapotoa ratiba ya kufanya postmortem, Ndipo hapo tutakapojua mazishi haya ya halaiki yatafanyika vipi. Lakini kusudio letu kwamba dua zote za kuwaombea marehemu wa wale wa Kristo na wale Waislamu, tunaendelea kufanya mashauriano na familia na viongozi wa kidini kujua namna tunavyoweza kuvitunza vyote katika uwanja mmoja, uwanja wa michezo wa AICC. Naomba swali kama lipo.
Labda ni muda gani wabunge wa Chadema hawataingia bungeni?
Mpaka tutakapomaliza msiba wetu. Nawashukuru. Naam.
Labda kutokana na utata wa hili tukio, labda tunategemea kuita labda vyombo vya nje ili kusaidia swala zima la upelelezi ili ukweli ujulikane.
Mpaka sasa hivi Chadema hatuna mpango wa kuita vyombo vya nje kwa sababu sio wajibu wetu. Hatuna mamlaka ya kidola na ya kiulinzi. Hayo ni mamlaka ya serikali. Lakini kama nilivyosema, hakuna uchunguzi wa kutunga mashine ya kwenda kwenye mwezi katika tukio hili. Wahusika wapo, wanajulikana na vyombo vya dola. Swali lingine,
Mwenyekiti, kwa kuwa mazingira ya tukio hilo yanajielekeza moja kwa moja kwa kesi ya nyani kuipeleka kwa nguruwe, kwa ngedere, je, kuna uwezekano wa chama kumteua daktari kwa sababu taratibu zinaruhusu kwenda kushiriki postmortem ili kupata ukweli wa kitu kilichowaua wale wahanga?
labda niseme hivi, chama kitashiriki hatua zote kwa kuisaidia familia na kujisaidia yenyewe. Ni kusudio letu kushiriki katika mpango mzima wa postmortem. Ni tegemeo letu kwamba tutakuwa na madaktari wetu mle ndani. Lakini niseme tu kwamba wahanga wamefia katika eneo la tukio kwa kuumizwa na silaha mbalimbali halina ubishi. Cha msingi ni silaha ipi. Na ninavyozungumza, hata wenzetu wa jeshi la polisi, sema wenzetu niseme askari wa jeshi la polisi waliokuwa wanachunguza lile tukio pale, wameona risasi ya SMG iliyotoboa tenki la mafuta. Kwa hiyo huu ni uhalifu uliopangwa kwa makusudi kusababisha mauaji makubwa iwezekanavyo. Na hata wengine wakalenga tenki la mafuta kuleta mlipuko mahali pale. Na ni mkakati ambao ulikusudia kupiga bomu katika ile vurugu, wakitegemea tutakuwa juu tuweze kupigwa risasi zile. Tulivyoshuka chini, ndo risasi kadhaa zikapigwa eneo lile, lakini bahati mbaya tulikuwa tumekingwa na watu wengi sana waliokuwa wanachangia fedha kwenye boksi, risasi na vipande vya bomu havikutukuta. Lakini kuna watu wamekufa kwa niaba yetu, na kuna watu wameumia ambao hawakuwa walengwa wa watu waliokusudia kutuua sisi. Na ninapenda tu kusema kwamba kama tutaendelea kujenga demokrasia namna hii, ni bora wenzetu, kama mchezo wa siasa halali umewashinda, watumie fursa hii kufuta mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lakini kuuana hakutusaidii. Watamuua Mbowe, Chadema itaendelea. Watamuua Lema, Chadema itaendelea. Wataua wengine wengi na watu wataendelea kusonga mbele kudai haki katika taifa. Ni vema Watanzania sasa tuelewe kwamba nchi yetu imeingia katika siasa za hatari. Dada, naomba swali la mwisho.
Labda kama chama mna mpango wa kuwalipia wale ambao majeruhi, ambao kwa sababu tumepita katika baadhi ya wodi, kuna ambao wanalalamika kwamba hawana zile gharama za kuwalipia wagonjwa wao. Nyie kama chama mna taratibu gani?
Wajibu wa kuwatunza watu wahanga wa matukio kama haya sio chama cha siasa, ni serikali. Lakini tunaelewa kwamba sisi kama binadamu tuna wajibu wa kusaidiana.
Na ndio sababu kuanzia jana tumekuwa tunafanya kazi ya kujaribu kuwahudumia wagonjwa wengi sana katika hospitali mbalimbali. Naweza mkagundua vile vile kwamba tangu tukio hili limetokea hakuna msaada wowote wa moja kwa moja ambao ulielekezwa kwa wahanga ama kwetu kama wahanga wa tukio lile. Lakini sisi tunaamini watu wote walioumia pale waliumia watu ambao walikuwa na mapenzi mema na chama chetu, na tutawasaidia kwa kadiri inavyowezekana. Na ni vyema mkaelewa kwamba chama sio Mbowe. Chama ni mimi, walionizunguka hapa, wanachama wa maelfu wa chama hiki walioko mkoani Arusha. Na ndio sababu tutafanya harambee ya kuwasaidia wahanga, kuwasaidia wagonjwa, kuwasafirisha marehemu. Hatutamwacha yeyote miongoni mwao ateseke pale ambapo tuna uwezo wa kuwasaidia. Tutakaposhindwa kuwasaidia ni pale matukio haya yatakapokuwa yamekwenda juu ya uwezo wetu. Bali kuanzia jana tumeacha shughuli nyingine zote, tunashughulika na jambo hilo. Basi hilo ni swali la mwisho jamani, nawashukuruni sana, nawatakia kila la heri.